Rumba Lebabas na hii ni Global TV. Niko na wakili Peter Madeleka. Yeye ni wakili msomi ambaye anahudumu katika mahakama za ngazi tofauti tofauti, na haya ni mahojiano maalum kutokana na kile ambacho kinaendelea hasa kwenye mitandao ya kijamii kikijadiliwa kwa upana na ukubwa wa aina yake. Inaweza kuwa ni mara ya kwanza kwa Global TV kukutana naye katika sakata hili ambalo linahusisha kile ambacho kimetokea katika wilaya ya Ubungo, na yeye atatueleza hatua ambayo ameichukua hadi hivi sasa kwa mamlaka au kwa ruhusa aliyopata kutokana na wateja wake kumfikishia hilo katika ofisi yake. Tuko naye hapa kwa ajili ya kutufahamisha tu wateja wake wanalalamikia nini na ni hatua gani ambayo imefikia katika kile wanachokilalamikia. Karibu sana wakili Peter Madeleka.
Asante sana ndugu mwandishi.
Kitu gani kinaendelea kikuhusisha wewe, wateja wako pamoja na mkuu wa wilaya ya Ubungo?
Mnamo tarehe 14 na 15 kulikuwa kuna operation maalum ambayo iliongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo ndugu Hassan Bomboko akishirikiana na jeshi la polisi wilayani Ubungo kwa lengo la kuweza kuwatafuta wale ambao wao walidai kwamba ni wanawake wanaofanya biashara ya kuuza miili yao kwa maana ya dadapoa. Kwa hiyo zoezi lile hatimaye lilifanikiwa kuwakamata takribani watu 36 wanawake na wanaume watano, na walikwenda kufikishwa katika kituo cha polisi cha Mburahati jijini Dar es Salaam kwa ajili ya hatua zingine. Na tulitarajia kwa sababu tuhuma za ambazo mkuu wa wilaya alikuwa amezielekeza kwa wateja wetu ni tuhuma ambazo kisheria zinadhaminika. Yaani mtuhumiwa wa kosa hilo kama kweli lipo kwa mujibu wa sheria ana haki ya kupewa dhamana, na hilo linapatikana katika kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya sheria za Tanzania. Lakini haikuwa hivyo. Walikamatwa wakakaa katika kituo cha polisi cha Mburahati kuanzia hiyo tarehe 15 mpaka tarehe 19 bila kuweza kupewa dhamana, lakini kupewa mahitaji ya kibinadamu kama vile chakula, maji, dawa. Kuna wagonjwa walikuwemo miongoni mwa wale watu waliokamatwa, lakini pia hawakuweza kufikishwa mahakamani kwa wakati kama sheria inavyoelekeza, kwa sababu ukumbuke kifungu cha 32 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kwa maana ya CPA, Criminal Procedure Act, kimetoa maximum time, yani muda wa juu kabisa ambao polisi wanaweza kukaa na mtuhumiwa kwa mahojiano ni masaa yasiyozidi 24 kwa makosa haya ya kawaida. Sasa utaona ni moja kati ya kitu kingine ambacho polisi kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya walikifanya kinyume na utaratibu. Na ilipofika tarehe 18 na tarehe 19 walipelekwa katika mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive jijini Dar es Salaam. Lakini kwa siku zote hizo mbili hawakuweza kupandishwa kizimbani mbele ya mheshimiwa hakimu ili waweze kusomewa mashtaka yanayowakabili, na badala yake tarehe 19 jioni walirudishwa katika kituo cha polisi Mburahati wakitokea katika mahabusu ya mahakama ya hakimu mkazi Sokoine Drive, na baadaye wakaachiwa. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu kuna kosa linaloitwa kwa Kiingereza forced imprisonment, yani kumshikilia mtu, kumfungia kinyume cha sheria. Na ni lini kosa hilo litaonekana limetendeka? Ni pale ambapo mtu atafungiwa kwa tuhuma zozote zile, alafu mwishowe asipelekwe mahakamani. Ndicho ambacho kimefanyika. Sasa licha ya mapungufu hayo ya kisheria au utaratibu huo wa kisheria uliotumika kuwakamata na kuwatengenezea kosa ambalo mimi sidhani kisheria kama lipo, na nadhani kwa mujibu kwa kadri ambavyo tutakuwa tukiendelea na mahojiano haya pengine utafahamu na watazamaji wanaweza kufahamu kama hilo kosa kweli lipo kwa mazingira yale ambayo yalikuwa pale kwenye ile operation. Kwa hiyo licha ya hizo taratibu kutokufuatwa, lakini pia kuna udhalilishaji mkubwa ulifanyika Moja, kuna watu walikuwa ni wajawazito,
ambao kwa kweli haupaswi kukubalika. Moja, kuna watu walikuwa ni wajawazito
hawakuweza kupewa huduma zile ambazo walizihitaji kutokana na hali zao.
hawakuweza kupewa huduma zile ambazo walizihitaji kutokana na hali zao.
Kuna watu walikuwa ni wagonjwa, lakini kuna watu wamebakwa wakiwa ndani ya selo za polisi.
Kuna watu walikuwa ni wagonjwa, lakini kuna watu na ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume maalum itakayoongozwa na jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuchunguza uhalali wa hiyo tume wa hiyo operation iliyoongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo ili kuweza kuona uhalali wake na kujua yote yaliyojiri, kwa sababu mpaka sasa hivi
Yako mambo mengi sana ambayo jamii bado haijajua kuhusiana na yale ambayo yalitokea.
Okay. Okay, kuna maswali mawili hadi hapo ulipo ongea hadi muda huu. Cha kwanza unasema kwamba ni kosa kisheria mtu kukamatwa alafu asifikishwe mahakamani au kuwekwa kizuizini kwa mujibu wa sheria alafu asifikishwe mahakamani. Hapo umeeleza kwamba walifikishwa mahakamani mara mbili. Je, hawakusimama kizimbani? Na kama hawakusimama kizimbani, kuachiliwa kwao kulikuwaje? Yaani waliambiwa tu nendeni au ni amri ya mahakama iliwaruhusu ama walitoka kwa dhamana?
Ni kwamba hawa wameachiwa kwa mamlaka ya polisi, walifikishwa kwenye viunga vya mahakama na wakawekwa katika mahabusu za mahakama, lakini hawakupelekwa mbele ya mheshimiwa hakimu ili kusomewa mashtaka yao, wakiri au wakatae. Kwa hiyo sababu za kwa nini hawakufikishwa mbele ya mheshimiwa hakimu anazijua mkurugenzi wa mashtaka ambaye yeye ndio ana mamlaka ya jumla ya kuweza kuwashtaki watu kijinai.
Okay. Kwenye selo umesema kwamba kuna watu walibakwa na ni neno ambalo umeliongea direct, yani ukusema kwamba kuna tuhuma za watu kubakwa. Ni kitu ambacho inaonyesha kwamba kime be proved. Hiyo kisheria unapataje nguvu hiyo ya kuongea?
Napata nguvu hiyo kwa sababu kwa yeyote ambaye anadhani anakosewa kwa mimi kutamka hivi ninavyotamka aende mahakamani. Alafu kule mahakamani ndio tutajua kwamba haya ninayoyasema ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo watu wamebakwa, na ndio maana namuomba Mheshimiwa Rais atumie mamlaka yake ya kikatiba kuunda tume ya uchunguzi ya rais, kama ambavyo umeanza kwenye utangulizi wako kwamba jambo hili limekuwa likijadiliwa sana sasa kwa mapana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari, lakini haliwezi kuwa jambo kubwa kiasi hiki ambalo linajadiliwa kwa ukubwa huo na kwa upana huo, alafu mamlaka zinazohusika zishinde kuwapeleka watuhumiwa mahakamani.
Tukirudi hapo hapo kwenye kubaka na kubakwa, tunafahamu kwamba selo za jeshi letu la polisi lina me na ke. Hao wateja wako wanaeleza kwamba wamebakwa katika namna gani? Kwa sababu tunaamini walitenganishwa kama walikuwa watuhumiwa wa jinsia mbili tofauti, tunaamini kila mmoja alikuwa kwenye sero yake. Hilo liliwezekanaje?
Unashangaa mtu kubakwa akiwa mikononi mwa polisi, mbona ushangai mtu kufia katika selo za polisi?
Nimeuliza swali sijashangaa.
Ndio maana nakwambia sasa hilo swali lako linapaswa kutambua uhalisia wa yale ambayo yanatokea katika vituo vya polisi, kwamba kubakwa kwenye kituo cha polisi ni kitu cha kawaida tu, kama vile kufa kwenye kituo cha polisi kwa visingizio vyovyote vile, kujinyonga kwa kutumia soksi au dekio, ni vitu ambavyo vipo katika jamii yetu.
Ulikuwa unafahamiana na hao wateja kabla hawajakupa hii kesi?
Sina sababu ya kufahamiana na wateja mimi. Mimi ni mwakilishi wa watu wote ambao wanahitaji huduma ya kisheria, iwe mahakamani au kwingineko.
Kipindi hichi tu kuamini hicho ambacho kinaongelewa kwao, na labda huenda hakuna vithibitisho vyovyote vya kitaalamu ikiwemo kupimwa na kujua kama wamebakwa ama la.
Ndio maana nimekwambia aliyeanza kuwatuhumu hao watu kwamba ni madadapoa wanafanya biashara ya kuuza miili sio mimi, ni mamlaka za serikali, kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Ubungo akishirikiana na polisi wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tulitegemea, kwa sababu zilitumika fedha za umma pale kufanya lile zoezi, watu wale wapelekwe mahakamani ili tujue kwamba hiyo miili huwa wanauzaga, wanamuuzia nani.
Na kisheria ni kosa sio kosa kufanya hicho ambacho wanatuhumiwa nacho,
Mimi kwa mazingira ya tukio linalohusisha wateja wangu, nina uhalali na ujasiri wa kusema hakuna sheria ya hivyo, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi hawajapelekwa mahakamani.
kwamba kujiuza au kufanya hiyo biashara ya kuuza mwili au kununua mwili sio kosa kisheria.
Nachosema hivi, kifungu cha 110 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi ambao ni sura ya 6 ya sheria za Tanzania kinasema yule anayetuhumu anao wajibu wa kuthibitisha. Sasa hatuwezi kumpachika mtu tuhuma ambazo hazithibitiki na wala hazijathibitishwa mahakamani, alafu tukaendelea kuwaita wanawake wa watu wale kwamba ni makahaba wanauza miili.
Yaani
Nani amethibitisha? Wewe ulishawahi kuona wanauza miili? Nijibu kwanza, ulishawahi kuwaona wanauza miili?
msingi wa swali langu ulikuwa ni sehemu moja kwamba ukiacha wateja wako na kinachowatuhumu kisheria, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa anachanganya vitu viwili, kwamba akasema kwamba wewe unawatetea wanaofanya ile biashara nje ya wateja wako, kwamba unaona kile kinachofanyika kwa mujibu wa sheria, labda sheria haijawahi kukataza. Kwa hiyo nitaka nifahamu kwamba sheria inazungumza nini nje ya wateja wako, kwamba sheria inazungumzaje juu ya biashara za namna hiyo.
Zimeainishwa kama ni kosa ama sio kosa?
Tumeweza kwenda mahakamani kuwawakilisha watuhumiwa au washtakiwa wa makosa makubwa zaidi ya hilo unalolisema wewe. Kwa mfano swala la ugaidi. Ugaidi ni maadili au sio maadili? Lakini watu lazima waelewe hapa, hii nchi haiongozwi kwa maadili. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa sheria.
Sheria inaruhusu hivyo vitendo?
Sheria ingekuwa hairuhusu hivyo vitendo, tungeshawaona hao watu wamefikishwa mahakamani. Ulishawaona hao watu wamefikishwa mahakamani?
Kwa hiyo tukipekua nyaraka zote za sheria hazijaongea chochote juu ya hilo.
Na kuuliza wewe, ulishawaona hata hawa kwa mfano wateja wangu ambao ndo mfano halisi wa karibuni wa haraka haraka, si wanatuhumiwa kwamba wanafanya biashara ya ukahaba, umeshaona wamepelekwa mahakamani?
Kuna scenario nyingi ambazo ni makosa ya kisheria lakini watu hawajapelekwa mahakamani, haimaanishi kwamba hizo sheria hazipo.
Sheria ipo kwa ajili ya kuregulate mambo maovu kwenye jamii, na pale yanapojitokeza anayefanya hayo mambo kinyume cha sheria anatakiwa kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo ukimwona mkuu wa wilaya hawapeleki watu mahakamani wanaovunja sheria, ambao yeye anaamini wanavunja, huyo mkuu wa wilaya hafai kuwa mkuu wa wilaya, kwa sababu kazi yake kama sehemu ya serikali ni kulinda sheria za nchi zisivunjwe.
Kuna mtu anatazama hii interview, labda ni kijana au ni mzazi, anataka apate ufahamu tu wa kisheria. Mtu kufanya biashara ya kuuza mwili na kununua na kumnunua mtu kwa maana ya kwenda kufanya naye tendo hilo la kukutana naye kimwili ni kosa sio kosa kisheria?
Mimi sijawahi kuona mtu anauza mwili,
Ni kujiuza yani.
sijawahi kuona hiyo.
Kisheria, sheria inajua hilo. Sheria imewahi kuona
Ndio maana nilikuwa nimeenda mahakamani ili kwenda kuona sasa kwamba hawa jamaa yani wamevunja sheria gani, lakini bahati mbaya wenzetu ofisi ya mashtaka kwa maana ya DPP wametunyima hiyo fursa, wameondoa kesi, yani hawakupeleka kabisa hiyo kesi mahakamani ili tuweze sasa kwenda kujua kisheria ipo au haipo.
ili sheria. Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi bado naamini chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba, kila mtu atahesabika hana hatia mpaka pale atakapotiwa hatiani na mahakama.
Miongoni mwa majukumu ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wao wanaeleza kwamba ni kusimamia maadili ya jamii husika. Kwa hiyo kinatafsiriwa kwamba kitendo cha watu kufanya hiyo biashara ni kinyume na maadili, labda huenda ndio maana mkuu wa wilaya alienda kutekeleza wajibu wake wa kusimamia maadili.
Huyo mkuu wa wilaya ambaye yuko kwenye wilaya au mkoa husika kwa ajili ya kusimamia maadili hajui wajibu wake, na sidhani kwa nini amefika hata kwenye hiyo nafasi. Kuna mtu yoyote kwa ufahamu wako ulishawahi kusikia au kuona amehukumiwa gerezani kifungo cha miaka 7 kwa kuvunja utamaduni wa Tanzania au kwa kuvunja maadili?
Misingi ya kutengeneza sheria pia huwa inazingatia maadili ya jamii husika
Kazi ya kutunga sheria ni kazi ya bunge. Hakuna mahala popote bunge limeambiwa lizingatie maadili au utamaduni au katika utungaji wa sheria.
katika utungaji wa sheria zake.
Ndio maana nimekwambia nionyeshe sheria yoyote inayozungumzia mambo ya utamaduni. Utamaduni sio jinai. Kwa hiyo huwezi kwenda kumkamata mtu kavunja utamaduni wao, kwa mfano wa Masai wa kutoboa masikio. Usipotoboa masikio unakuwa umevunja maadili. Usipovaa shuka unakuwa umevunja maadili ya Kimasai. Ulishawahi kuona? Subiri kwanza.
Lakini ukimlazimisha Masai kutoboa masikio umekiuka sheria.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wamasai moja kati ya utamaduni wao ni kutoboa masikio. Kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Na moja kati ya utamaduni wao ni kuvaa shuka. Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ukimkuta Masai amevaa suti, anakuwa amevunja maadili na utamaduni wa Kimasai au anakuwa hajavunja?
Anakuwa hajavunja.
Unasema
Anakuwa hajavunja.
hajavunja. Kwa hiyo Masai utamaduni wao ni kuvaa suti. Mimi nazungumzia utamaduni wa Kimasai.
Changamoto issue utamaduni wa Kimasai.
Nazungumzia utamaduni wa Kimasai.
Sasa na mimi nataka nifafanue jibu langu. Changamoto ya tamaduni zote duniani hazina
Masai, mimi sizungumzii changamoto, mimi sizungumzii changamoto. Mimi nazungumzia utamaduni wa Kimasai ni kuvaa suti kiasili. Nijibu tu hapo, usiniambie mambo ya changamoto. Maana tunatumia jukwaa hili kwa ajili ya kutoa habari, lakini kuelimisha umma mambo ya msingi ambayo yanaweza yakasaidia ustawi wa nchi yetu.
Tumeona baada ya wewe kuja kwako mmetoka na maazimio gani ambayo sasa hivi labda mnasubiria utekelezaji wake?
Kwa sababu kile ambacho wanatuhumiwa nacho hakijathibitishwa popote mahakamani. Sisi tunaona ni unyanyasaji mkubwa uliofanyika dhidi yao, na sheria za Tanzania zinatoa nafuu kwa yule mtu ambaye anavunjiwa haki zake ikiwemo haki ya faragha. Kwa hiyo maelekezo ambayo nimepewa na wateja wangu ni kumshtaki mkuu wa wilaya Ya Ubungo pamoja na mkuu wa kamanda wa polisi wa wilaya ya Ubungo kwa maana ya OCD, ambao ndio walikuwa wasimamizi wa zoezi lile kwa ajili ya kuweza kuwadai fidia ya jumla ya shilingi bilioni 36. Na tumeshachukua hatua kwa maana tumeandika notisi kwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, notisi ambayo ni ya siku 14 ambazo zitaisha siku ya tarehe 3 Julai 2024. Kama ndani ya muda huo atakuwa hajatekeleza matakwa ya ile notisi, tutakutana mahakamani
Kwa hiyo ameshtakiwa kwa jina lake.
kwa jina lake. Na sio mara ya kwanza hii. Mwezi Mei, yani mwezi uliopita, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Manyara ambayo iliketi mjini Babati ilitoa hukumu dhidi ya aliyekuwa OCCID, yani mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Babati na afisa tawala wa wilaya ya Babati, wamlipe mwananchi mmoja jumla ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kumshikilia kinyume cha sheria kwa siku 9 kwenye kituo cha polisi, lakini pia kushindwa kumpeleka mahakamani. Kwa hiyo maamuzi hayo ya Mahakama Kuu ambayo ni sheria yapo, sio jambo geni kumshtaki mtendaji yote wa serikali kwa jina lake.
Watu wanajiuliza kwamba hawa watu kwa idadi yao imekuwaje rahisi wao kukusanyika na kuja kuleta hili ombi la wewe kusimamia kesi yao, ama ni baadhi ya wale, ama walianzisha umoja wa wahanga wote wakakuletea kwa pamoja, ama ni sehemu tu ya wale waliokamatwa, ili isije ikatokea kesho na kesho kutwa kuna watu wanahojiwa au wanatoka kwenye vyombo wanasema kwamba sisi hatuko tayari kuendelea na kesi, na ukaonekana labda haukupewa hayo maelekezo na wao.
Subiri hilo litokee, alafu ndio utasema. Hatuko hapa kupiga ramli. Ehe, na sijui msingi wa swali hilo ni nini.
Kwa ni msingi ni kwamba walalamikaji ni wote waliokamatwa au baadhi?
Ehe. Kwani wewe walikwambia kwamba kuna mtu hajataka uwakilishi wa wakili Madeleka?
Lakini ninachokifahamu ni kwamba watu wanaweza wakawa akashtaki mmoja kwa niaba au akashtaki kwa pamoja wote.
Wewe unazungumzia uhalisia wa kilichoko sasa hivi au unaleta mawazo yako ya kudhania?
Uhalisia sasa hivi ambao mimi nataka kuufahamu katika wale watu 36 ni wote ni wateja wako ama kuna anayewawakilisha katika wale?
Kuna mtu mwingine umeshawahi kusikia huko mtaani amejitokeza kusema yeye ni wakili wa wale watu?
Jibu lako likiwa lina maana gani?
Nakuuliza, kuna mtu mwingine zaidi ya mimi wakili Peter Madeleka ulishawahi kumsikia katoka akasema sisi hii kesi tunao sisi, mimi wakili Juma Abdalla? Ulishasikia popote? Mimi ndio nimepewa maelekezo ya kufanya hicho ambacho nimekifanya.
Na watu 36.
Ehe, kwani shida nini? Mimi nahudumia hata watu 100, 10,000, 500,000, ili mradi tu tukikubaliana masharti na utaratibu wa kuweza kufanya hiyo kazi ya kuwakilisha.
Mgawanyo wa hiyo fedha ikitokea mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema haya, sitaki mambo mengi, hii fedha chukueni, mambo yaishe, ukoje huo mgawanyo?
Sijalielewa swali lako.
Nyinyi mnahitaji fidia shilingi ngapi kwa mheshimiwa?
Bilioni 36.
Akasema bilioni 36 yenu hii hapa, mgawanyo wake ukoje?
Kazi yangu mimi ni kuwapa wateja wangu. Mimi sio kazi yangu kugawa.
Na wewe umejitolea bure kabisa katika hili.
Sasa unataka nikuambie mpaka siri ya mkataba ambao tumekubaliana na wateja wangu kufanya hii kazi?
Issue ni hiyo bilioni 36 nione.
Yaani uione kivipi yani?
Yaani kwamba na wewe ni mnufaika
Mnufaika kivipi yani?
katika hiyo bilioni 36.
Wakili analipwa hela. Wakili, ulishawahi kumuona wakili maskini mjini hapa? Kazi ya uwakili ni kazi halali kabisa kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo tayari wewe umeshalipwa katika kuisimamia hiyo kesi.
Nilipwe nisilipwe, sidhani kama wakili yoyote kwa chombo chako na wanaotusikiliza hapa.
Huenda umejitolea kwa sababu mara nyingi unaonekana ni mtu ambaye unawapambania watu wanaodai haki zao.
Nikijitolea au nisipojitolea, wewe unaathirika nini? Swali unaoniuliza
Respond ya DC baada ya kumtumia hiyo order ya imemfikia na
nadhani ungeenda kumuuliza DC mwenyewe hilo swali. Mimi nadhani ungeenda kumuuliza DC. Na
Okay. Baada ya siku 14 ikawa kimya, ni hatua gani ambazo zinafuata kisheria?
ni kumpandisha mahakamani sasa.
Na katika mahakama kwa mujibu, hii inakuwa ni kesi ya madai au inakuwa ni kesi ya namna gani?
Kesi ya madai.
Imani yako ni ipi katika hili
Imani huwa inapatikana msikitini na kanisani.
kwa maana ya haki juu ya wateja wako?
Mimi sina imani, mimi ninachokwambia niko hapa kutekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa sheria. Sheria imenipa majukumu ya kuwa wakili, kuwawakilisha wateja wangu, jukumu ambalo nitalifanya, na nimeshaanza kuchukua hatua ili kuweza kufikia kwenye lengo ambalo wateja wanataka, ambao ni kupata haki yao. Haki yenyewe ni fidia kutokana na madhila ambayo wamepitia. Na nitoe wito mmoja tu tunapoelekea mwishoni kwenye haya mahojiano kwamba Watanzania, unachokifurahia leo kinafanywa kwa mtu mwingine, yani huyo mtu akishamalizika anayefuata ni wewe.
Unachokifurahia leo kinafanywa kwa mtu mwingine, yani huyo mtu akishamalizika anayefuata ni wewe.
Kuna utaratibu ulianzishwa na jeshi la polisi hapa kukamata vijana mtaani, wanawafuata majumbani mwao, wanawaita panyarodi, afu wanawaua.
Kuna utaratibu ulianzishwa na
Kwa hiyo watu wamekufa. Sasa hivi kuna utaratibu umekuja tena kukamata wanawake barabarani, wanawaita majina wanaoyajua wao, halafu wanakwenda kuwatesa kwenye vituo vya polisi, halafu sisi tunachekelea tu kwamba tunaona ni sawa. Nachokisema, kila mtu atavuna alichopanda. Kama leo hutachukua hatua kupinga unyanyasaji, ukatili na uvunjaji wa sheria, kesho hakuna mtu atakaye kuja kukusemea wala kukutetea.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, pia watu wafahamu kitu gani juu ya hichi ambacho kinaendelea, kwa sababu changamoto ni moja tu kwamba kila mmoja ana tafsiri yake, na naamini tafsiri sahihi wangetamani waipate kwako. Kinacholalamikiwa ni utaratibu wa lile zoezi lilivyofanyika, au kinacholalamikiwa ni madhira yaliyotokana na ule utaratibu uliofanyika, au ni nini hasa?
Wewe mpaka sasa hivi unaelewa nini mpaka ukaamua kuja kunihoji?
Kwamba wakili Peter Madeleka anawakilisha watu 36 ambao walikamatwa katika operation Ubungo.
Baada ya kukamatwa walipeleka, kuna hatua gani ilifuata?
Ndio hilo ulioongea kwamba walikaa na nini na nini. Sasa mimi nataka huyu anayetutazama apate picha kwamba hapa kinacholalamikiwa ni kuanzia operation ilikuwa haina uhalali, na baada ya hiyo operation labda kuna ambacho hakikuwa na uhalali.
Ndio. Ukimwita mtu malaya, anauza mwili wake, mtu ana familia yake, ana watoto wake, ana ndugu zake, ana jamii inayomheshimu. Halafu unashindwa kwenda kuthibitisha hizo tuhuma mahakamani, unakuwa umemtendea haki kwa uelewa tu wa kawaida. Ukimchukua mtu hana kosa lolote, hajaiba simu, hajafanya ugaidi, hajataka kupindua serikali, unamkamata, unamweka kituo cha polisi, anakaa siku 5, afu unamwachia tu aende. Ni haki hiyo? Wanaosema kwamba hao ni madadapoa ambao ni serikali, waambie wapeleke wale watu mahakamani. Ungeenda kumuuliza mkuu wa wilaya tu, bana, wewe umetumia rasilimali za serikali kufanya operation ambayo ni nzuri, tunakupongeza. Hatima ya hiyo operation ni nini? Umeishia kuwakamata watu afu umewaachia. Sasa kati ya mimi nao kwenda mahakamani kutaka watu wapelekwe mahakamani, mimi nataka wapelekwe mahakamani ili hizo tuhuma zao kama kweli wanafanya, mahakama ione afu iwape adhabu. Lakini hatuwezi sisi kugeuka kuwa mahakimu, tunahukumu watu tu. Mkuu wa wilaya hana mamlaka ya kukamata watu ovyo na kuwatia kizuizini na kuwaita majina, alafu akataka na sisi tumuunge mkono kwenye vitu vya hivyo. Yeye ana mamlaka ya kusimamia wilaya yake kiutawala. Mkuu wa wilaya kwanza sio polisi. Jukumu la kukamata wezi kwa mujibu wa sheria ni jukumu la jeshi la polisi.
Dakika moja. Okay, mwisho kabisa watu wanaona kama kupitia hii fidia inahamasisha watu wengi wajitokeze nyakati za usiku wakamatwe ili wapate fidia.
Kama watakamatwa sio watapelekwa mahakamani, si ni kosa ama sio kosa? Watakao wakamata watakuwa na wajibu wa kwenda kuthibitisha mahakamani, na wasipowapeleka mahakamani sasa ikaishia mtaani huku, watalipa.
Haya sasa, huyo ni wakili Peter Madeleka. Naamini pia kuna mstari wa haki na sheria ambao anauweka pia kwa wanaokamata, kwa maana jeshi la polisi na mamlaka kutimiza wajibu wao wa kile wanachokifanya wanapolianzisha jambo walifikishe mwisho, kwa maana ya kwamba kama mtu umemkamata kwa kesi au kwa namna yoyote, basi mfikishe katika vyombo vya sheria ili vikatafsiri kile ambacho umemkamatia, kama je anahusika ama hahusiki. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Koruba Baba, kupata wasaa tunazungumza na jeshi la polisi juu ya tuhuma za ubakaji, lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya tukimpata naye anaweza akatueleza ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ofisi yake. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.